Oh yeah, oh yeah. This is SNM 255 kama kawis. Na mimi nikukumbusha tu kwamba usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Sanaa na Maisha TV, itakuwa mpango mpango. Bwana mgomba na mchako MC the Super G. Sasa wakati tunasubiri ujio wa ngoma ya mtu mzima Barnaba tarehe 1 ya Disemba 2024 bana, siku zimebaki chache sana. So Barnaba anatarajia kuachia wimbo wake unaitwa Okay. Sasa huo wimbo bana unahitaji streaming and download ili tuendelee kusupport muziki wa Barnaba, fundi kabisa huyu nzizo THT Tanzania House of Talent hivi kwa hizo. Sasa bana, kupitia taarifa hiyo ambayo nimekupatia kwamba Disemba tarehe 1 tunasubiri ngoma hiyo, lakini pia tunasubiri pia album ya mtu mzima Marioo inayoenda kwa jina THE GOD SON. Baada ya kuachia ngoma, baada ya kuachia albamu ya The Kid You Know, akaona sio kesi bwana, ngoja kwanza niachie pia THE GOD SON. Na amekuwa na utaratibu huo wa kuachia nyimbo za ya albamu zake kila mwisho wa mwaka. Tunakumbuka tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2022 alizindua rasmi kabisa, aliwaalika watu wakubwa sana, Rais Jakaya, Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete alikuwepo na wasanii wengi kibao, kina Alikiba na wengine wengine wengi sana. So ni albamu ambayo ilifanya vizuri sana. Sasa akasema hapana, kuelekea mwisho wa mwaka tena 2025 basi niachie tena albamu inaitwa THE GOD SON. So ngoma ya kwanza inaitwa Alhamdulillah, lakini ngoma ya pili inaitwa My Daughter, ya tatu inaitwa Sober featuring Alikiba, ya nne Nairobi featuring Bien, lakini ya tano Dar es Salaam, ya sita Happiness featuring Ken Solo, lakini ya saba ni Salio, ya nane Wangu featuring Harmonize, ya tisa My Eyes featuring Patoranking, ya 10 ni Pini featuring Aslay, 11 Njozi featuring LA, 12 No One featuring King Promise, 13 ni High featuring Joshua Baraka, 14 ni Y, 15 2025 featuring Stance, I wish kusikiliza ngoma kali sana hiyo. Lakini 16 ni Hakuna Matata pia usha kusikiliza, lakini 17 ni Unanichekesha pia na mimi usha kusikiliza kwa sababu ni ngoma ambazo zimesikika sana kwenye masikio ya watu. Hasa baada ya kutangaza kwa albamu hiyo ambapo tunaisubiri kwa hamu sana, mtangazaji maarufu kabisa ambaye last time alikuwa Prime Bongo pale kwenye dakika 10 za maangamizi, sasa hivi jamaa anafanya mambo yake, unajua yuko kwenye media yake ambayo ndio hivyo chimbo la hip hop. Pia ni jamaa ambaye kafanya vitu vikubwa sana. Basi utakumbuka wakati tunazungumzia mambo haya, kaandika ujumbe, kaandika maneno ambayo yanakonga moyo sana, na ukiyasikiliza I wish utanielewa nini ambacho amezungumzia Umo Jr Junior Mwamba, ambaye sasa hivi ni mtu ambaye anasimamia michano. Tumeona anakuwa na wasanii kibao kwenye interview mbalimbali wa Kongo wa muziki hususan hip hop. So amezungumza vitu vingi sana ambavyo wakati navisikiliza nikajikuta naingiwa na deep feeling kufikiria nini inakuwa hivi. Why? Kwa nini amefikiria hivi huyu jamaa? Anasema guys, kuna namna inabidi vijana wanaochipukia wamtazame Marioo na wajifunze kwa waliomtangulia Marioo. Wakati Marioo anakuja kwenye game, hususan zile ngoma zake nne za mwisho, comments nyingi dhidi yake zilikuwa msanii gani huyu anaimba staili moja ya muziki, lakini ameweza kutokatishwa tamaa na maneno ya wadau dhidi yake, bali amejijenga kupitia kauli mfano wa hizo na amekuwa bora sana. Hatuwezi kukataa kwamba ukitaja wasanii watatu hivi sasa ambao wanakupa takriban kila kitu kwenye muziki wako, basi hauwezi kumweka mbali Marioo ambaye nyimbo zake nyingi zinachezeka na zina ujumbe ndani yake. Tazama hata korabo kama Wivu na Alikiba, utaona jinsi alivyoweza kumbadilisha Ali na akamfanya msanii mpya kabisa kupitia wimbo ule. Leo nimetazama sana video ya wimbo wake mpya Unanichekesha, nimeona vitu vingi mno ambavyo vinahitaji ubunifu wa hali ya juu ili ufanikiwe kuvipata kwenye video ya wimbo wake, lakini pia namna anavyoweza kufanya kitu kipya kila siku ni kitu cha amazing sana. Anasema binafsi natamani hivi sasa kuisikiliza albamu yake kwa sababu ya ubora ambao Marioo amekuwa nao tangu ameanza muziki. Anazungumzia albamu ya THE GOD SON. Kama nilivyosema kwenye post ya Diamond Platnumz, narudia tena hapa, huu ni muda sasa wa kiwanda chetu kufanya maamuzi mapya ya kututoa hapa tulipo kwenda sehemu nyingine ili tufanikiwe kushinda hizo tuzo za Grammy. Watu walikuwa wanadai tatizo ni Ruge Mutahaba marehemu apumzike kwa amani, ambaye ni mkurugenzi wa Safi Media. Anasema lakini sasa hivi tia maji tia maji ipo pale pale, so inabidi tuondoke kama timu. Ikija swala la ushindani tunashindana, ila swala la kitaifa tunashirikiana. Hapa anamaanisha vile ambavyo Diamond Platnumz alikosa kuwa nominee kwenye tuzo za Grammy kupitia wimbo wake wa Komasava. Ni mtazamo wake wa mtu mzima Jr Junior, mtangazaji bora kabisa huyu. Yes, kai. Sasa lakini nakumbuka pia Harmonize pia alishawahi kuzungumza maneno mengi sana baada ya kuonekana yupo kwenye album hiyo ya Ya The God Son amezungumza maneno fulani ya hisia, anasema unapokutana na Marioo basi kazi inakuwa na mapokezi mazuri, sababu ya kivipaji na ubunifu. Pia ukubwa alionao Marioo ni ukubwa ambao kiukweli hakuna anayeweza kufanana naye katika vijana ambao wanachipukia, vijana ambao wanafanya vizuri sana, ambao hana muda mrefu kwenye muziki, na ni kijana ambaye nimekuwa nikifanya naye muziki, nikifanya naye muziki, nikifanya naye ngoma yoyote ile, ngoma inakuwa trending. So naamini hata ningefanya naye ngoma mara 100 lazima tuweze kutoboa. Ni maneno ya mtu mzima Harmonize, boss kabisa huyu, moja ya star, moja ya nyota ambayo inazungumziwa sana Bongo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ladies and gentlemen, SN 255, usahau kusubscribe YouTube channel yetu Sanaa na Maisha, itakuwa mpango mpango. Go by the name Jack MC the Super Genius. Yeah.